Vijana wote muondoke, rudini mkalale, mkafanye nini, wote vijana ondoke. Marahaba za asubuhi, umepona bado? Marahaba, marahaba za asubuhi, nimesikia mgonjwa. Asante. Haya, vijana wote siwataki. Ongeza spidi, tengeneze duara, mimi niko kati, mimi niwe kati, tushikane mikono. Tanua mgongo, wewe tu, mimi nataka. Haya, 1, 2, 3, hizo 20, 17, 18, 19, 19, 19, 19, 19, 20, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Haya, ongea nakusikia. Uwazi na ukweli. Alafu tangu nimevunjika yai tough time. Sasa nataka nikwambieni kitu kimoja. Tangu mwanzo tulikuwa tunazungumza, kuna watu lazima wapungue kijijini, aidha kwa utovu wa nidhamu, sawa, au kwa kitu chochote kile. Mama zenu niliwapa kazi hiyo ya kunitafutia watu wa kuwatoa humu ndani wawili, lakini inaelekea mapenzi kwenu yalikuwa mazuri zaidi, wameshindwa kunipa majibu. Sasa basi, humu ndani kuna watu wanajidai wao wanapendana, wanaojiona kwamba wao wameoana humu ndani na watimua leo muda wowote saa ngapi najua mimi, sawa, kwa sababu kunaelekea kwamba mahusiano yao imefikia hatua mpaka kijiji chote hakiriziki nayo. Unaelewana? Nani anaweza akawajua watu ambao kwenye danger zone leo? Hiyo haina kula haina nini. Watu wawili wana mahusiano ya kimapenzi humu ndani, watu wawili. Hamtaki kuniambia? Aha.
Babu, mimi binafsi naweza nikalizungumza hili, lakini tunaangalia tena side upande wa pili. Mimi naamini sote hapa, kila mtu ukikaa naye hata pale akaja ukamuoja akakueleza, utaupata ukweli. Lakini kwa hivi mbele ya umma hapa, sababu kuna maisha baada ya Maisha Plus, tutatoka hapa kuna maisha mengine, tuta tukawekeana beef.
Lakini mnawajua.
Lakini mimi binafsi ninaweza nikaongea swala hilo, lakini sidhani kwa wenzangu sasa inakuwaje. Lakini mimi naamini watu ni wawazi hapa, wakiojua wataongea. Lakini kwa kusema tutajane hapa, tutajane itajenga
Mnataka kila mmoja ni mmoja peke yake? Mnataka kila mmoja nikae naye peke yake? Nihalalishe? Eh? Mimi ninao uwezo wa kumbana kila mmoja aniambie. Ingawa mimi nishajua ni nani na sasa nataka nithibitishe tu kwa wewe. Kwa hiyo kaeni mfikirie muda wote na kuja kwa zoezi hilo. Asante.
Tunamaliza kufuta, tunamaliza kufuta.
Kijiji kimenuka.
What's gonna pain? What's gonna pain? I don't know.
Ah, hii ndio naikaaga hivi mfano umezaa mtoto afu anakutizama hivi kwenye miguu, baba wewe ulikuwa jambazi wewe.
Jambazi naambia mama mwanangu sio jambazi, Maisha Plus.
Ukiona hivi kwenye miguu, baba wewe ulikuwa jambazi wewe.
Pia maisha.
Wewe umeshatuambia
Eti tuvumiliane.
tuvumilie. Alafu wewe unashindwa kuvumilia.
Sikia, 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 ila sikiza Karimu. Ila sikiza Karimu, acha niueleze.
Sasa unajua nini? Wao yeye na Skola wanategana.
Karim, sikiza, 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 sikiza.
Skola anataka Abi aweke miguu kwanza ili aweke yake juu ya Abi, na Abi anataka Skola aweke kwanza
Aya, ngoja, acha ngoja. Saidi, Saidi, Saidi. Saidi sikiza, Saidi sikia, Saidi sikia.
na miguu yangu iko chini huko.
Saidi tusikie, sikia Saidi. Pale ile idea ya kukanyagana miguu ilikuwa idea nani? Nani alikuja?
Yako ile.
Ilikuwa nani?
Yako.
Mimi sikuanza na hiyo idea. Nani alianza hiyo idea? Paka mimi nikakuja nikamwambia hakuna kukanyagiana mguu, tutakuwa tuwadanganya. Manake mtu akikanyagwa hivi walia. Abisa akikanyagwa walia. Skola, Boni.
Abizai mjanja alikuwa anasema mwache kwanza aweke, mimi nitaweka mwisho.
Si manake manake uzito unaujua uko wapi.
Ili asikanyagwe. Ai jamaa hili.
Sasa ile ni ya kwanza, nani alianzisha?
Na mtu mwingine Beka hajatachukua mtu mmoja.
Ila mimi unajua mimi nataka beka nini?
Alikuwa anaumwa Beka.
Beka ni mwepesi, umeshasikia, na ni mwembamba.
Eh.
Yaani kusema eti atupandia pande juu ilikuwa ni nyepesi sana.
Na alikuwa anaumwa.
Ah, we.
Mimi ni mizito hapo. Umeweza muona jamaa tu mwepesi.
Brother mimi 67 65.
Unajua nini eh? Alikuwa anataka Beka anakuja hata kwangu hata nikiwa na mtu wawili.
Yasinta pia ni kwa wale nyinyi nyote pale, msichana mwepesi ni shida peke yake.
Anakuja tu ananishika huku tu hata kidogo. Anakaa tu hapa hivi ile sekondi kama 30 hivi.
Mimi sehemu ambayo nilikuwa naona tunafanya mistake, sawa? Kusema eti tupandishe watu wote alafu Daito abakie wa mwisho. Kwa sasa Daito atakaa wapi?
Eh.
Mboni mbaya kupanda angepanda vipi?
Angepanda vipi? Hiyo tukienda tu pale fasta ikitushinda tunamwambia kaka tutafute tena.
Bado tunaenda na ile ya kuketi.
Ya kusimama, ya kusimama, ya
Ya kuketi.
Ya
kuketi baba.
Ah?
Ya kusimama hatuwezi wewe.
kuketi man.
Ya kuketi tena
Ya
Ya kuketi kweli.
Nimekaa ile
Ni ya
kuketi Boni
gogo pili
kukaa.
amekataa.
imepitiliza.
Ya kuketi wewe unafikiri ona?
Ya kuketi tunampa sisi wenyewe dakika
Tavunjikana mguu hapa.
Moja.
moja ya kupanda.
Ah.
Yaani hapa sunana hapa.
Haraka haraka tu wanasema kaa hapa, unajua unakuja unakaa.
Unajua nini? Hicho kitu sema tukiwezi.
Njoo hapa unakaa tu.
Tungeitana wa vijana wote tukaenda uwanjani kimya kimya. Tuianze kwanza tumekaa chini.
Sio kimya kimya tena hiyo brother.
Umenielewa? Sio kimya kimya kweli. Umeshanielewa? Tuifanye ili tukienda pale kila mtu anakuwa anajua hapana.
Ya kukalia gogo. Eh.
Sisi tunaifanya kwanza kwa chini.
Kikoko kitapitiliza kile.
Ah.
Kipitilize kiende wapi?
kitadumbukia ukwani tumboni,
No.
Funga masikio wewe.
Yaani ule uzito ukizidi unashtukia kikoko kimepitiliza huko kiko tumbo.
Lakini pale sikizeni, pale mimi nawaambia ukweli.
unakufa hapo hapo, nakwambia.
Pale ile ninio, ile concept ya kupandisha watu mpaka juu lazima huwa kuna principle. Hata kuna vitu wasema kuna principle fulani lazima zifuatiliwe. Pale huwezi sema
Aisee, hizi tisheti zinaleta joto.
Inachoma wewe.
utamweka Sumta ati yuko chini ati ambebe Skola ama nani awe chini mtu.
Haiwezekani. Haiwezekani. Dawati anakuja Sefu, umemwona? Mshike tu, mshike hapo. Anakuja huko. Anaingia chumbani huyu. Ameingia chumbani huyu. Haya basi mlete huku bwana, mlete huku. Sefu pisha hapo. Mpishe huko basi. Huyo nduki. Anakuja huku. Huyu hapana kukanyaga. Sawa. Mfukuze huyo. Mfukuze huko.
Anaenda.
Ule ameshaondoka kweli huko kule, ashafika kule. Ashaenda kule huyo. Ah. Bahati nzuri. Ah, mama Kagera kumbe wewe mwepesi ushafika huko. Alikuwa anakuelekea kwenye kona kati hapo.
Katikati.
Kati. Ah, bora utulie. Fimbo. Okay. Ah, iko hapo hivyo. Wewe unanipa rungu mimi nyoka nitaikamata na rungu ya hivyo. Unaona kichani wewe. Nyoka mrefu kama nini ule.
Ila sasa kama huyu mama ambaye unatafuta maisha, utaenda kubaki pale kijijini kulima korosho au utaenda kubangaiza shughuli zingine?
Yaani iko hivi, sisi sio kwamba tuna hilo eneo la mikorosho tu. Tuna mashamba ya mipunga.
Sawa.
Tuna mashamba ya mahindi maeka kwa maeka.
Sawa kabisa.
Na bado siku zinavyozidi kwenda wajomba wanakuja tu wananunua, wanaondoka. Wananunua wanatoka. Ukiangalia hiyo nyumba, sehemu ambayo imejengwa nyumba ya familia, tumekamata eneo kubwa.
Sema kweli.
Eneo kubwa iliyojengwa nyumba ndio ipo karibu na kuisha. Ile imeanza kujengwa mwaka juzi kati. Kwa hiyo sasa mimi nataka nikasema sasa hizi naenda kuchukua eka 5 naanza kulima mahindi. Sio sehemu ambayo imefutaa. Ni sehemu afu udongo wake unavyoona ardhi ya huku ndivyo ilivyokuwa kwetu. Si kwetu si pwani.
Hamweki mbolea.
Hatuweki mbolea. Si hatutumii mbolea kwetu.
Nyie matajiri sana.
Mbolea kama ziada tu. Kwa hiyo yani ardhi ipo, ukifika ukitembea tu njiani kama unatoka huku unaenda Mtwara mjini, unashangaa misitu tu, vijiji unavikuta adimu adimu.
Sema kweli.
Mpaka unakuja kufikia mjini kabisa. Ukitoka Dar labda umekatanisha Lindi, Lindi mji mwingine utakuja kukuta vijiji tu vimechangamka changamka, unaenda kukuta Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja pale ndio pacha ya kwenda barabara za kwenda Masasi, ndio kwenda Mtwara mjini na kuja Lindi. Utakuta vijiji vidogo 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 vimechangamka changamka changamka, lakini mji wenyewe unakuja kukuta Mtwara. Kwa kukuta kijiji hata sio kipana.
Yaani ukiona hapo kwetu
Mtwara mdogo, mtoto wangu alikuja kufanya research nani kule ya mambo ya ustawi wa jamii.
Mtwara
Ustawi wa jamii research. Pale kwa anko mara nyingi wanafikiaga warafiki zake wa research, lakini ni wengi, yani huwezi ukawajua.
Ni wengi sana kule, ni kule hamnaga watu weupe na wala watu wanene. Sasa mtoto wangu ana hii iko huko.
Kule wengine wapo. Afu yani Mtwara
Wanafuata nyuma hivi, ananiambia yani unaona aibu watoto wanakufuata nyuma.
Sasa kule ndo shida yake watoto. Ila sasa kule yani kuna maeneo yani yamechanganyika, kuna wanene, unakuta mtu mnene kweli. Kama mimi familia baba yangu hiyo.
Ni nene.
Ai.
Wala?
Ui, jana tulikuwa tunambeba kazi.
Yaani eti mimi watu wanasema mimi ndo nilikuwa mzito.
Utotoni mama kanilea, nani kama we? Mgongoni mama kanibeba, nani kama we? Utotoni mama kanilea, nani kama we? Mgongoni mama kanibeba, nani kama we?
Tisa tumboni umenibeba, mama yangu we. Maishani mwangu mama umenipenda, mama yangu we. Mungu mwingi mama umenitia, sababu yangu we. Mama,
Mama aheri sana. Mama, mama nakukunda sana. Mama, mama nakupenda sana. Utotoni mama kanilea, nani kama we? Mgongoni mama kanibeba, nani kama we? Utotoni mama kanilea, nani kama we? Mgongoni mama kanibeba, nani kama we? Mama kanilea, nani kama we? Mgongoni mama kanibeba, nani kama we? Wewe mawe wanje wamvyaye, ndagukunda we. Ni wewe mawe wanje wamvyaye, ndagukunda we. Mavide pande twa, sina cha kulipa. Mavide pande twa, sina cha kulipa. Mama, mama ndagukunda sana. Mama, mama nakupenda sana. Mgongoni mama kanibeba, nani kama we? Mtotoni mama kanilea, nani kama we?
Jinsi wanavyozidi kupata maneno ya mikutuo na wanavyozidi kuchanganyikiwa.
Unajua mistake, mimi niko serious.
Oh.
Niko serious.
Hawa unajua
Oh ho ho. Oh ho ho.
Unajua kilichonikuta?
Oh ho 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 ho.
Sisi ni chapa nyingi.
Kubeba.
Nibadili tabia.
Alafu wakati huo niko na Susa mwingine.
Maisha Plus.
Wewe mimi Asusa mwingine mimi nampenda mtoto.
Anataka kufanya hivi.
Lakini tatizo huyo mtoto naye amekomaa sana, anaruka kamba.
Watu wana style kudadadadeki.
Unasikia? Mimi huyu mtoto mimi nampenda, lakini amekomaa anaruka kamba.
Alafu anakuja anaandika kwa kutumia maharage.
Wewe mtoto wa kike. Wewe sasa unaruka kamba kweli?
Oya bwana, unatuzingua tu hapa.
Anataka apewe mabanzi huyu.
Wewe sasa umekomaa unaruka kamba. Wewe si mwanaume wewe.
Nani anapiga kelele?
Umechelewa.
Maisha Plus. Yasinta Moringi.
Jamani, nauza taulo, iko kwenye bei nafuu. Jamani, nauza taulo.
Hata kama ungetoa bure, nani abebe hilo? Hata mtumbani aliko hivyo.
Malizia 2000.
Yes.
Twende tukamalize ile kazi. Tunawaruhusu mtumie miti.
Twendeni eneo la tukio.
Miti.
Amsha eneo la tukio. Twendeni eneo la tukio.
Mbao. Hiyo miti sio kwa ajili ya kuweka pale. Yaani hiyo miti kama mtaitumia tutaangalia pale. Twendeni kule tukamalize hii kitu bana, kwa kweli bana. Sawa, 300,000 ile jamani haitoki. We baba panga, beba miti, beba kila kitu. Kama mtaweza kuchukua miti mfanye kama kushikilia kwa pembeni hivi, sawa bana, fanyeni, lakini vinginevyo ile shughuli mpaka iishe.
Huyu hapa atabeba msichana mmoja hapa, mwingine hapa. Alafu ile ngome ya juu tumeitengeneza. Ngome ya juu iliyoshikana hapa. Kuna watu watasimama hapa na hapa. Alafu kwa sababu vibao ni vipana sasa hivi, ina maana kuna space itapatikana kutoka hapa hadi hapa. Kuna watakaoingia.
Wengine wanamalizia.
Nimetengeneza plan ambayo balance ya uzito itaanzia chini huku uzito unaenda unapungua mpaka juu. Lakini pia pamoja na kutengeneza hivyo, nimeangalia kwamba ile ngome ya kwanza japokuwa ni nzito, lakini ichukue watu wengi, ili tukija kufikia ngome ya pili watu wao wameisha. Kwa hiyo kama ukiona hapa nimechora A, B, C, ikiwa na maana kwamba atasimama mtu hapa, atasimama mtu hapa, atasimama mtu hapa, ambao ni strong, wenye nguvu. Hao watu watakuja kushikana mabegani ili kutengeneza ile ngome.
Hawa ni hii watu wanakaa ama wanasimama?
Watasimama
Okay.
hapa, akisimama mtu na hapa na hapa, ina maana ni watu watatu. Katika hao watu watatu, mtu mmoja atapitisha hapa mguu mwembamba na hapa mguu atafunga miguu nyuma. Wakati mwingine atatokea huku ataelekea huku mbele, lakini atafunga miguu. Wote watamkumbatia huyu. Huyu atakumbatiwa, atakuwa amebeba watu wawili, kuona yeye atakuwa ni jumla watu watatu, na huyu ataiga hivi na huyu ataiga hivi. Kwa watu tisa watakuwa tayari wamesimama, wameshikana hivi. Kwa bado watu saba.
Bado watu 7.
Sasa wale watu saba, kwa sababu kuna support imekaa hapa juu, ina maana atakaa begani. Mmoja atakaa begani, lakini mguu mmoja ataweka kwenye support ya mikono ya huyu aloleta hapa na huyu.
Hawa watu wako uliokuwa nao, mtu anaweza kabeba watu watatu.
Ndio.
Umeshajaribu hiyo kitu?
Jana tulijaribu kwa sababu support ilikuwa ndogo chini, ndio maana tulishindwa. Lakini pia nimeona kwamba kama hii ya kukaa hapa itakuwa ni ngumu kwa sababu ubao ni mpana. Huyu aloweka mguu hivi ataachia nafasi kidogo, kuna mwingine anaweza kaja nyuma akashika tu, akapata support kidogo, akawa ameweka amesimamia vidole, lakini support kidogo amechukua kwa huyu mtu aliokaa huko mgongoni.
Taski kama hizi huwa zinaenda kininja zaidi. Yani kama watu wako sharp wamefanya mazoezi. Kwa hiyo nikawa nimefikiria mimi kama mimi nasimama kwenye kibao. Na napokuwa nimesimama kwenye kibao naangalia nani mwepesi na nani mzito ili kuweza kubalance. Kwa hiyo nachagua msichana ambaye ni mwepesi, ambaye naweza nikakaa muda mrefu nisiweze kuumia. Anakaa hapa. Labda nionyeshe mfano.
Anakaa shingoni ama anakaa kwenye bega moja?
Anakaa shingoni, fanya hivi fast.
Okay.
Anakaa staili hii. Halafu nikishasimama kwa yule mwingine anakuwa na staili hiyo amebeba hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa migongo itakuwa Migongo imesogeleana. Kwa hiyo sana na ule mwingine naye atakuwa hivyo, alafu wanafanya kama yani kama vile kuni zimekutana hivi zinaangukiana. Wanashikana na wengine wanapanda wanakuja kuwategemea hawa kwa juu.
Je, hiyo plani yako hawa watu huyu mtu wa chini atabeba watu wangapi?
Mtu wa chini? Mtu wa chini sasa ndio maana hapo inatakiwa tuchaguane, tuangalie nani mwenye power ambapo anaweza kuhimili muda mrefu.
Unao wanajeshi wa namna hiyo?
Hapa nina Boni na mimi mwenyewe na kuna Kalimu.
Assumpta, Yasinta na Flora inabidi waikae hapa miguu wanaitupa nje. Alafu sisi mimi Abisai na Skola inabidi tuwekeane hivi. Hii stamina, sawa. Alafu Boni, Mvano na Wedani mnakutuikalia hapa. Lakini nguvu zote uziweke hapa. Maana utakuwa miguu iko hapa. Sawa. Alafu vile vile huyu Sefu na nani mwingine mwepesi amebaki hapa. Na shida. Shida hapana, yuko hapo umoja.
Flora.
Flora si yuko hapa.
Dani anapanda
Boni na Sefu. Sawa, hao ni wepesi.
Hayo maelezo unayotoa karibu wenzio wanayashika. Mnayajua anaposema kwamba kama vile mnavyopanga wachezaji mpira, si ndio? Fulani anakaa namba 1, namba 2, namba 3. Sasa wachezaji wenyewe wanajua.
Ndio maana niliwaambia ile mchana tungeenda kama tuanzie kwanza hapo kwa chini. Tuanzie hapo chini muone. Maana tukija hapa isiwe eti mtu anaanza kumuelekeza.
Ruksa kufanya mazoezi.
Umeshanielewa. Nani shida? Chukua ona malizia. Chukua ndo natuelekeza shida.
Nataka wale wazito wale wasiwe mizigo kwa wengine ili tuende sawa sawa. Kuna mzigo wa kwanza, ngoja kwanza Meru usipande.
Yaani ndio keshaenda hivyo.
Unaona hivi alivyofanya Mboni Mpai. Hili linawezekana. Hili tayari linawezekana. Hapo wanakaa wanne. Pale wanne. Huku wanne 12.
12 wanne.
Pandeni, Panda, panda.
pandeni, si ndio? Panda hapo. Ali
mwingine wa pili huyo.
Shike mkono.
Alafu mwa wawili wachushikaneni Sefu na Assumpta na huyu mwenye yuko juu.
Mshikane. Faster, faster, faster. Baki 1 2 3 4 5 6 7.
Faster.
Nyie mwachiliane.
Nyie mwachiliane.
Sita, achilia mtu. Angalia huko.
Achilia mtu usikii.
Achie.
Achilia.
Sasa utashika nani?
Yes.
Mimi nitamshika huyu.
Subiri kwanza
Geukia hivi, geukia alafu
Mimi
utaweka miguu nyuma Mfano.
Sogea mbele.
Mfano na Boni.
Sogea mbele.
Kichenche.
Unasikia Boni? Sisi tunaweza kujitumbukiza kokote mfano.
Leta mkono.
Njoo kae hapa.
Leta mkono Boni Mpai. Shida. Njoo usimame kwenye Magoti ya Melimasha.
Jaribu kae vizuri hapa.
Shida. Njoo usimame kwenye magoti ya Melimasha. Shida asimame kwenye magoti ya Melimasha nimshike hapa.
Toka kwanza toka.
Shida kwenye magoti.
Oya.
Kanyaga
mguu mmoja kwanza kwenye magoti ya Melimasha.
Simama huko kwenye magoti.
Sefu anakushika.
Nakushika Pandisha.
mikono yako moja.
Bana ni bana mimi.
Taratibu taratibu.
Wewe Asunta. Stamina yako Stamina yako ni
Kwa miguu ya wali.
Stamina, stamina.
Shika huko.
Shika. Unaweza usiende juu.
Mwache ende.
Beka simamia mguu mmoja, simamia mguu mmoja.
Beka anasema wapi? Shika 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 nishike mimi mkono. Nishike mkono mimi, nishike mkono mimi. Beka, mshike nguvu.
Simamia mguu.
Shika mikono kama tunavutana. No, sikia. Sikia, subiri. Mnanivuta. Mnanivuta huko mimi. Mnanivuta. Shika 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 shika. Siachie hiyo.
Nani yuko chini?
Hamna huko chini brother. Hamna kwa chini.
Yaani hivyo hivyo. Na hesabu.
Oh!
Jikaze, tulia.
Beka. Meshika shika kwa sefu Beka. Shika kwa sefu. Shika kwa sefu.
Siwezi kushika, siwezi kushika.
Shika kwa sefu.
Siwezi, nikiachia nimedondoka. Nikiachia nimedondoka.
Dakika 4 tunaanza.
Nikiachia nimedondoka. Nikiachia tu
Hapo sawa, hapo sawa. Hapo sawa.
Mimi hapa niko poa sana. Mimi hapa niko poa sana.
Nishike Saidi, usiachie. Saidi. Nishike, nishike vizuri.
Kazi
ya Bisai. Esprit ya Bisai, jikaze.
Jikaze kabisa.
Hebu shika ninyanyue nimpunguzie
Jikaze, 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 mjikaze.
Msicheze.
Boni vipi uko sawa?
Mjitie moyo. Jikaze, jikaze kabisa, jikaze. Jikaze kabisa, jikaze.
Mungu wangu wewe, my God.
Wajikaze.
Jikaze.
Sawa sawa.
Kabisa, jikaze.
My God. Oh.
No. Usiachie side asili. Shika shika.
Anza bika. Anza bika.
No, no. Amesema amechoka.
Msukuma mtu. Wewe mshango.
Subiri, subiri.
Pole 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 pole.
Wewe nishike, nishike, nishike. Nishike. Sasa mimi nalia nishike, nishike mkono huku.
Wewe subiri wewe, niachilie. Ah, wewe unaniumiza wewe nani?
Ngoja ngoja.
Wewe unaona nakubeba unashuka hivi.
Lazima nishike utaratibu.
Yuko mtu mwana.
Mwende chini, mlale chini, mlale chini. Mlale chini. Mlale chini. Mlale chini, mlale chini.
Subiri, subiri, fanya. Subiri, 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 subiri.
Bisai pole pole. Kwenye kisiki hapo hapo.
Nimekubali.
Dakika mbili.
Hapo hapo umeshika. Hapo.
Sekunde 120.
Tunachobadilisha kwamba waliokuwa juu wanakaa chini.
Sawa.
Wanachukua nafasi za Abisai, Kola na nini na Karim. Kila mmoja ianze chini vile vile.
Angalieni makosa alikuwa ni wapi? Kwa nini mtu alikuwa anaumia?
Sawa, tutaangalia.
Kama mnaweza mkapumzika. Pumzikeni. Lakini yaani mkirudi mrudi katika hatua nyingine.
Habari Tanzania na East Africa kwa jumla. Kwa jina ni Abisai Karon, mshiriki kutoka nchi jirani ya Kenya. Nambari yangu ya ushiriki ni MP22 na kuomba kura wewe mtazamaji unayenitazama sasa hii uweze kunipigia kura kwenye shindano hili. Asante na wapenda nyote, Mungu awabariki.
Habari Tanzania, habari Afrika ya Mashariki. Naitwa Shida Mganga, mshiriki kutoka Dodoma, pia naiwakilisha Afrika ya Mashariki. Namba yangu ya ushiriki ni MP18. Kwa heshima na taadhima, nipigeni kura ili niweze kuwa mshindi wa kinyang'anyiro cha milioni 25 Maisha Plus 2014. Asanteni na Mungu awabariki.
Naitwa Boniface Meng'anyi Nyankena, mshiriki wa Maisha Plus, natokea Dar es Salaam. Shukrani zangu za dhati ziwafikie nyinyi ndugu na jamaa, ambaye bila maombi yenu, bila kura zenu, Boni nisingefikia hapa nilipo. Amini nakwambia, unaponiwezesha Boni, basi umewezesha maskini zaidi ya 1000. Namba yangu ni MP06. Endeleeni kuniombea, endeleeni kunipigia kura. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni.
Kumpigia kura mshiriki unayempenda, andika MP, weka namba yake na uitume kwenda jumlisha 255 689 666662. Popote ulipo Afrika ya Mashariki, kura yako itapokelewa.
Rudisha huko.
Kaa chini hapo.
Ndio hapa inatakiwa ungine mara.
Sawa.
Okay.
Tumalizie hii. Njoo njoeni wenye kwenda twende jamani.
Oya. Sasa kama utamwekalia mkalie nani?
Wewe kaa mbele ya huyu.
Kidogo bado.
Mary Masha. Nani kaa mbele ya mfano?
Kwa mfano nitakaa mimi.
Utakaa wewe. Wengine walikuwa wamebeba, sasa hivi mnabeba nani?
Tutaenda sasa karibu.
Mbebe.
Njoo
karibu kwa mfano. Assumpta njoo kwa Saidi.
Assumpta njoo.
Huyu mwepesi.
Njoo kwa Saidi.
Wewe kabeba juu.
Huyu rahisi kubeba juu.
Huyu mwepesi rahisi kubeba juu.
Okay.
Mbona wakina wale Nini jua ni mnataka kuweka juu.
Huyu anakaa chini.
Au utadandia na wewe?
Ali, kaa vile vile.
Unagisa kudandia.
Kuna watu watatu nyuma kudandia.
Pembeni hata hapa na huko.
Wewe. Nishike hivyo, nishike.
Jamani twendeni haraka haraka wataanza kuumia.
Watu wanachoka.
Nishike miguu.
Na hapa support.
Wewe utashikana na huyu.
Oya, msaidie Shida pande hapo nimshike.
Hakuna gisi uweke. Nenda pale, nenda pale.
Yes. Kanyaga vizuri.
Shida kama ulivyo mwanzoni Shida.
Leta mkono chini.
Usimkanyage mzio.
Kanyage mtu.
Shida mwanzoni jinsi ilivyokuwa.
Mpandishe Shida,
Shikana hapo. Mbona umebana sana? Saidi. Saidi. Unataka kidogo miguu yako.
Ingiza wewe juu juu huyu usimshike. Pola hapo nakanyaga kidogo bega.
Karim.
Wewe subiri, mimi nataka nikanyage.
Unapakukanyaga?
Mimi
Kanyaga kidogo bega.
Unamkanyaga Mary hapo, ukamkanyaga na
bega bega bega.
Nyie mnakawia sana.
Niache Shida, kamata sasa.
Huyu kachoka.
Mkanyage na Mary, mkanyage na Mary, mkanyage
hawezi kupanda wewe uko mzito.
Uko chini.
Utoki kwanza, subiri.
Nyie watu wa juu. Nyie watu wa juu.
Subiri, nakuja.
Nasikia.
Pata position.
Mbebe.
Wewe kashakanyaga hapo.
Tayari.
Sorry mimi.
Beka pata nafasi.
Mimi naingia.
Karimu Karimu, shika mguu.
huyu hapa.
Weka nili mkono wako kule kwa mfano kule. Shika chini kabisa kwa.
Sawa.
Bado sisi wawili tu. Abeka chukua support, chukua.
Inuka. Shika hata chini, shika hata chini.
Ah, mimi naenda hivyo.
Ngoja. Na mimi napanda.
Karimu panda.
Panda Karimu. Subiri.
Karimu, shika mkono wako chini kwa Sinta Kororo kule. Mkono mmoja shika weke mmoja juu.
Mimi nataka nipande. Ah, mimi nakuvuta.
Panda. Karimu. Karimu, shika mkono chini kwa nili kule.
Toa mkono chini.
Karimu.
Kanyaga kwa boni hapo.
Toa mkono chini.
Tayari.
Skola ni shiko skola. Tafuta mtu ambaye
utamshika mimi nimebaki balance hapa sasa. Subiri, ona kwanza huku. Ndapanda, unaona hii balance yenu. Unasema hivyo. Subiri taratibu, Sikiliza.
taratibu, taratibu.
Taratibu.
Wewe subiri. Kim ni mrefu. Subiri sasa, subiri unaenda wapi? Tulia.
Subiria, tulia wewe.
Mtu amekushika na balance.
Subiria.
Ona watu wote wanaelekea. Karimu ni mrefu. Karimu ni mrefu.
Unajua, ngoja subiri.
Hiyo plan kazi hiyo.
Hawa wote Hawa wote wamenielemea huko mimi. Nitapandisha je
Badilisheni plan hiyo, hiyo haifanyi kazi.
Badilisha.
Kwa sababu hiyo plani wote mtakwenda mtadandia, lakini hamwezi kukaa hata dakika 3.
Nani? Anasimama hapo Karimu. Hapa anasimama Boni. Pale anasimama nani?
Faster jamani, nani anasimama hapo?
Wacha Ali asimame.
Ali atasimama hapa.
Mimi nitasimama pale. Wewe chagua. Chagua wasichana wawili. Skola. Skola. Flora, no, yaani wewe na Mary, si ni wasichana wanene? Nyie mtapanda mkiwa watu wa mwisho, lakini mtakaa wapi? Si unaona hapa? Huyu atakuwa amechukua mguu, nyie kuna space itabaki huku nyuma. Ambao mtakuja kuweka vidole tu hapa kidogo hivi. Mtakuja kuweka nyie wazito, mtakaa hapa baada ya yeye. Kwa nyie. Kwa wewe moja. Subiri, nataka watu watatu, nataka mfike watatu. Na Dani. Na Dani njoo mwenyewe.
Dani huyu huko.
Dani kwenda huko. Yenyewe watatu. Nyie tokeni nyie. Sasa nataka watu sita. Hao watu sita, wewe utakayesimama hapa kuweka mguu, uweke mguu huko. Na hapa. Ili nafasi nyingine ifanyeje? Ibaki pembeni. Lakini utakayesimama hapa, Assumpta njoo nikuonyeshe. Assumpta njoo. Unaona mtu kama Assumpta? Unaona mimi ninavyomshika Assumpta hivi? Hivi, shida njoo mgongoni. Inawezekana. Kaa subiri. Shida kaa.
Hebu mpandisheni nani shida.
Shida nafaa watu uchukue mtu
bana huku. Amkumbatie huyo. Umeona? Nimebeba watu wangapi mimi hapa?
Wawili.
Na mimi nikiwa wangapi?
Watatu,
tutakamatana hivi watatu chini tutakuwa watu tisa. Jumlisha wale watatu wa nyuma watakaosimama kwa score. Itakuwa ngapi? Wale wanne mmoja atapanda hapa, ataibia kwenye mikono hii. Watakaa.
Ah, twende.
Sasa inatakiwa stamina. Sawa, kama kwa mikono inatakiwa stamina.
Ngoja kwanza niulize. Watakaa kwenye mikono ya nani?
Yaani si mimi nikisha MK karibu. Kaa, Boni kaa.
Au wanajiloki.
Sisi tunapiga roki hapa. Umeona hii? Shika hapa kwa.
Ona, subiri. Fanya.
Unajua nini?
Unaona hii stamina hii. Hii stamina hii. Mtu anaweza kukaa hapa.
Ndio, lakini kuna distance hapo.
Nasema hapa hivi.
Watu tisa hapa tunakuwa tumesimama.
Hapa watu wanakaa.
Shika na
hapo, simameni wawili.
Simama.
Ngoja nipande mimi.
Simama wawili hapo.
Chini wanabakiwa ngapi?
Chini wanabakiwa ngapi?
Mimi popote nasimama. Mkipata pa kusimama
Simama.
Naweza hata nikaelewa.
Taratibu sasa. Mvute na ndani, mvute Yaani mshike ndani.
Kabakia skola.
Skola na Mary.
Sasa sikia, abaki ngapi? Subiri, abaki ngapi?
Ingia
Mimi nakaa na ningine.
Njoo, pita huku.
Pandishe juu huyo.
Hapana.
Jamani, kama unaingia usitumie nguvu.
Beka.
Kaa hapo wewe.
Kaa kwenye mabega kabisa. Ingiza mguu hapa, ingiza hapa shida. Ingiza hapa karibu. Kaa kabisa. Au kama unataka kusimama poa, kama unaona balance
Kumbatie kama hivi yani.
Kabisa.
Mguu mmoja.
Kabisa nimekuachia mguu wangu hapa.
Mary, tafuta space kule nyuma. Tuko wapi?
Tumekaa sote.
Mfano, tafuta position sasa.
Tafuta space haraka.
Msubiri nani hapa?
Kanyaga mguu mmoja.
Kanyaga hata miguu.
Wavulana, wavulana, mguu mmoja.
Amebaki nani? Amebaki nani? Mfano ingia.
Mary bado.
Mary bado? Amelichukua kwenye mguu wangu.
Mary Masha njoo huku.
Kana.
Mary njoo.
Mary nenda kwa bega kule.
Njoo ingie huku.
Zunguka kule.
Kaa pale.
Alafu kila mtu anapokaa
Tumbukiza hapa. Uangalie nje. Tumbukiza.
Kanyaga tu.
Kanyaga, kanyaga.
Kanyaga. Kanyaga. Shika mikono sana, shika mikono. Shika mikono sana.
Tayari.
Tayari. Bado.
Kaa kimya.
Tulia. Piga kelele bana, pumzi. Bana pumzi.
Nyamaza.
Haya, mimi nahesabu. Sawa. Sawa, mko juu hapa, usi bwana. 11 dakika 20. Unajua kuwa juu sio tatizo, tatizo ni ku hold on, yani kung'ang'ania pale. Kwa hiyo kama kuna ambaye anaumia, anatakiwa pain aibebe ile, aishike, yani yale maumivu. Na binadamu ana uwezo wa kuyakata maumivu, akaacha kusikia maumivu. Sasa mimi nataka mkae hivyo. Umeelewa? Najua hamwezi kufika saa nzima. Kaeni mpaka mfikie hatua ambayo usisikie tena maumivu. Sawa? Na ukae ukijua kabisa kwamba wewe ni kiungo. Ukiharibu wewe tu umeharibu mchezo mzima. Sawa? Mnaweza kutulia hivyo hivyo, si ndio? Nani anaumia?
Naumia.
Maumivu
yapo.
Ni kucheza tu na balance sasa. Ni kutulia.
Naumia sababu tumesimama vidole.
Hivi yani hivi fanya ndio umeshikilia. Yaani dunia yote umeishikilia wewe.
Sogeza mguu kwangu.
Dunia yote umeishikilia wewe.
Kwa kia nimesikia kibao kimeleta kwa mwangalifu.
Shida tulia tu.
Shida usiogope.
Umeshakata dakika 3.
Gusa mguu chini.
Mguu usiguse. Ukigusa mguu dakika zinaanza.
Chapa.
Skola mguu wako wa kushoto hakikisha.
Skola jaribu.
Nishakaa vizuri, nishakaa vizuri.
Tayari.
Moja. Hapo sawa.
Imeanza saa 11 dakika 19.
Shida uko poa?
Dakika ya 4.
Naenda kwa
Shika mgongoni.
Mshike side, mshike side, mshike side. Yes.
Shika Shika
Kanyaga.
Shida usizidi kupanda wewe. Shida anza kuteremka.
Wewe.
Anza kuteremka.
Nadondoka.
Anza kuteremka.
Shida shuka.
Tulia, tulia. Kwali, kanyaga kwali. Nyoa pembeni mkokoni.
Pole pole jamaa.
Nishike, nishike, shika tete. Mkono umebana, subiri msachie. Pole. Taratibu. Acheni mguu.
Baba nini jamani, baba nini?
Stretch. Dakika 4. Stretch.
Kushoto tu, kushoto tu. Hapo.
Shida ulimbeba nani?
Alikuwa jua anamalizia.
Sasa mbona unajinyosha hivyo utafikiri ulimbeba mtu?
Habari Tanzania, habari East Africa. Ni mbele yenu kwa jina langu ni Yasinta Hokororo, natokea mkoa wa Mtwara, nawakilisha Tanzania na East Africa nzima. Niko hapa mbele yenu nikiomba kura yako ewe mtazamaji, kwani kura yako ndio itakanifanya nitimize ndoto zangu na ndoto za vijana wenzangu na hata wazazi wangu pia. Namba yangu ya ushiriki ni MP11 MP11. Naipenda Tanzania, naipenda East Africa. Mungu awabariki. Hello.
Habari ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Abdul Karim, mshiriki wa Maisha Plus 2014 msimu wa 4 kutokea Burundi. Niko hapa mbele yako kwa ajili ya kuomba kura zako ili niwe mshindi wa Maisha Plus msimu huu. Namba yangu ya ushiriki ni MP19. Tafadhali naomba unipigie kura ili niwe mshindi wa msimu huu. Asanteni.
Habari Afrika ya Mashariki na wenyeji Tanzania. Kwa majina ni Mboni Mpaye Ntionza Nkoronko, mwakilishi wa nchi ya Tanzania kutoka mkoa wa Rukwa. Wengi wanajua kama Daito wa Maisha Plus. Namba yangu ya ushiriki ni MP13, MP13. Popote unapotazama, naomba kura yako. Naomba kura zako. Asanteni sana.
Kumpigia kura mshiriki unayempenda, andika MP, weka namba yake na uitume kwenda jumlisha 255 689 666662. Popote ulipo Afrika ya Mashariki, kura yako itapokelewa. Dakika 4 tufanyeje Boni?
Mimi nafikiri bro, kwa sababu kadri ninavyozidi kwenda nazidi kuongeza performance ya zaidi tuliyoifanya.
Mimi tatizo langu unajua nini? Ile 300,000 ni ndogo sana. Yaani maumivu haya alafu nitoe 7,000. Ah. Kaeni na shilingi 7,000 yenu. Sasa sisi hasira zetu ni kwamba malipo sio ile 300,000 tu. Malipo yanatakiwa yapo mengine tena. Niwape dakika ngapi?
10 au 5.
Kutoka saa nzima.
Labda
5. Tano si kama hapo hapo ni kama mlikuwa mmekaribia dakika 5.
10 tufanye 10.
Sikiliza, tuboreshe hii hapa tufanye dakika 10.
Subiri huko.
10 minutes. 10 minutes naondoa 300,000 alafu siondoi kitu kingine tena.
Yaani sijakuelewa.
Dakika 10 ndo 300,000 kavu inapotea. Kinyume cha hapo mkishindwa ni 300,000 na vitu vingine tena. Mkitaka 300,000 ibaki zibaki dakika 20 hapo. Nimetoa dakika 40 nzima. Tumeelewana? Mkigonga dakika 10 mkashuka, 300,000 imeondoka, lakini hakuna tena tatizo jingine.
Tukigonga dakika 20.
Mkigonga dakika 20, sawa, 300,000 yenu ipo.
Hivi tulivyosimama hii
Tufanye ile ya jana.
20 minutes. Sikilizeni. Tunakwenda hivi. Mnapanda. Mkienda mkifika dakika 13, si ndio? Mkianguka. Sawa? Pale hamna hatuna 300,000 hamna.
Na kesi imeisha.
Sawa? Na ugomvi hamna. Sasa mtajipima, mtasema kwamba bana yaishe. Mkisema tunataka 20, 300,000 yetu irudi. Mnarudi tena mpaka mgonge 20 kamili. Na dakika 20 tunaanza kuzihesabu mnaposema sasa mguu wa mwisho umekwenda juu. Babu anahesabu. Kwa sababu mimi najua mimi nikikaa hapa nawatia kiwingu. Kama nawazingua zingua, sasa mimi nakuwa sipo naondoka. Namwacha babu.
Ayo, unakaeje?
Subiri, subiri.
Kanyaga.
Njia zote
Paja langu hapo.
Moja huko chini.
Kumbukeni.
Huko chini.
Hakuna mguu ulio chini babu.
Huyu
Dakika 43 tumeanza hivi.
Inakaa kama sit ups hapo, kikanyaga chini jioni.
Unaenda wapi mweye?
Kufa hiyo.
Subiri, subiri, muangalie.
Dakika 3.
Wameminya chini.
Sikia nikwambie hayo. Usilale, unatakiwa utafute sehemu ambayo itakusaidia wewe ukipata nafasi ya kuhama unahama.
Hivi. Ona mfano. Muoneshe sehemu ulikuwa umekaa wewe. Wewe umechukua nafasi yake. Yeye akae huko.
Mary mbona amehama huku?
Mary ulikuwa wapi mwanzo? Mary ulikuwa wapi mwanzo?
Hapa katikati.
Bora Mary akae hapo.
Mary mwanzoni.
Umenielewa? So, unajua nini?
Mara kwanza tulikuwa
kati yetu sisi wote. Ukitingisika tu basi umetuua.
Tutumbuke tena katikati.
Zote ni idea, yani mimi na zote ni idea.
Pandisha shingoni, pandisha shingoni, pandisha shingoni.
Jamani.
Bado nani huko? Hamna aliyekuwa chini wewe. Hamna aliyekuwa chini wewe. Peke yako.
Mmoja uko chini, miwili uko chini.
Ngapi baba?
Dakika 6.
6.
Dakika 10 tayari.
Hamna kushuka, hamna kushuka. Tunaendelea. Tunaendelea.
Dakika 10 hizo.
Taratibu,
Taratibu, subiri, subiri, taratibu. Taratibu. Taratibu.
Subiri, subiri, subiri.
Inaenda hiyo ngoma.
Sina hamna 300,000. Hiyo 300,000.
Kabla ngoma inaenda mna kazi.
Dakika 20 nafikiri ungekuwa beba mtu ni Poa Charlie.
Dakika 3.
Thanks.
Mmeanza saa 11 dakika 55. Mmemaliza saa 12 na dakika 5.
Thanks man.
Haya, niambieni.
Sawa Boni.
Tunatafuta 20.
Babu, tukipiga 10 nyingine kwa mfano.
Wewe 10 tu. Mimi nataka 20 za kuungana. Sasa jamani, nafikiri tushapumzika vya kutosha.
Naam.
Ndio baba. Tuendelee, tunaendelea, tumemaliza deni.
Babu, tunaendelea leo kwenye 10.
No, tunaanza na moja 20.
Oh, babu.
10 manake tumefutiana madeni. Na matatizo yetu yote tumesemeana.
Kama tumeshaishana.
Hapa
Mkikubali, sikilizeni.
Ngoma juu hiyo.
Sikilizeni.
Naam.
Tukikubaliana kwamba dakika 10. Ina maana tumesamehe.
Kabisa, tusameane kwa roho moja.
Na mimi nimewasamehe.
Tunashukuru.
Babu, hata hiyo 300,000 chukua tu ya kwako. 300,000 babu ya kwako. Babu 300,000 ya kwako. Babu chukua babu. Babu 300,000 zawadi yako hiyo.
Mimi nitawasamehe. Asante sana. Haya.
Shida ipata raha.
Sina matatizo.
Yaani waliokuwa wanaumia, waliokuwa wanaumia katikati ni Karimu, Boni
Haya. Haya, turudi tukaongee na wazazi wetu tuwaambie kwamba tumemaliza deni.
Tumeondoka wenyewe wako kimya.
Babu ametusamehe.
Mama yangu jana alikuwa analia.
Ujasiri unaotakiwa. Lengo ni kwamba lazima tuwe majasiri. Tunachopeana ni kuwa mjasiri na usubutu wa kujaribu kila kinachowezekana. Usikate tamaa kabla ya kufanya. Tumeelewana? Hatua tuliofikia nzuri, lakini ujasiri mzuri tumeufanya. Kwa maana hiyo kwamba naamini tumeongeza nguvu zaidi na ujasiri.
Ninavyoipenda
nitakunywa sumu juu yake. Maisha Plus ninavyoipenda nitakunywa sumu juu yake. Sio siri, sio siri.
Nitakunywa sumu juu yake.
Hivi mlishawahi kuwapeleka pale wazazi wenu katika ile eneo?
Yaani mkitoka hapa Nini lengo letu? Sisi lengo letu si kwamba kutaka kuwaumiza waumie sijui nini. Kuumia ni bahati mbaya, lakini nia na mazumuni yetu ni kuwafanya vijana wawe majasiri, wawe wakakamavu, wawe na uwezo wa uthubutu. Kitu kizuri sana, kwa maana tunafikia ukingoni, tumebakisha siku moja tu kuwa pamoja, lakini tumekaa kwa muda mfupi, lakini vile vile tumekaa kwa muda mrefu, kwa maana kwamba tumeambizana mengi. Katika mengi ambayo tulioambizana, yapo tuliokoseana, yapo tuliotendeana sawa, lakini mwisho wa siku hakuna ujenzi ambao unaokosa kubomoa bomoa. Lazima marekebisho yawepo. Kama tunavyosema, barabara ndefu haikosi kona. Kwa hiyo yote tuliyopitia ni moja ya kujiweka katika kupambana na hali yoyote ya maisha.